Kocha mpya wa Yanga ujio wake umeleta kama mafanikio kwa upande wa Young Africans, hasa mashabiki. Tumeona mwitikio wake umekuwa ni mkubwa sana. Mashabiki wa upande wa Yanga licha ya kuwa kuumizwa na kuondoka kwa aliyekuwa kocha wa zamani Gamondi, lakini bado wana matumaini makubwa na timu ya Young Africans, hasa kama tulivyoona jinsi ambavyo wanampokea, lakini pia wengine kumfollow kwa spidi kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii. Unajua Yanga anapokuja mwalimu mpya basi wafuasi huwa wanaongezeka katika hiyo chama lao la Yanga na katika nafasi ile ya kipekee. Sasa kocha huyu Sead Ramovic ambaye kiuhakika ana historia yake ya mechi ambazo alishawahi kuzicheza katika timu ambazo alizokuwa akizitumikia huko, lakini pia na baadhi ya timu ambayo alikuwa akitumikia huko South Africa. Lakini yote kwa yote tayari watu wamesha mkubali uwezo pamoja na kipaji chake, na kocha huyu kwa confidence aliyokuwa nayo, basi watu wanaamini kuna namna anaweza kukaa vyema na vizuri zaidi. Sasa mashabiki wa upande wa Yanga kama tunavyojua huaga hawajakaa kinyonge kipolepole. Wao huwa muda wote wako na vibe katika kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inaenda kufanya vizuri mno. Wengine wamekuwa kama wakichukizwa na jinsi ambavyo Yanga ilivyoweza kukosa. Na katika masuala mazima ya michezo, Yanga kukosa ushindi na mechi ya Tabora ni masuala ya kawaida kwenye michezo inatokea, kwani hata timu kubwa duniani zinafungwa na timu ambazo hata mtu huwezi kutarajia. Ukiambiwa timu ndogo imefunga, wewe mwenyewe unaona kweli hapa kilichotokea ni cha kweli kabisa. Sasa hivi ndivyo ambavyo inaendelea sasa hivi. Nikukumbushe usisahau ku like video hii, lakini pia kushare pamoja na kudondosha komenti yako hapo chini. Sisi tutapita nazo kama zilivyo na kujua jinsi ambavyo tunaenda nazo.